Nilikwambia mnamtaka Wema njooni hapa, mnaniadhiri. Na kakaangu huyu amekuja kutoka mbali, ameniambia dada, tutoke, tunaadhirika. Nataka simzuii mwanangu, heshima nataka itawale. Nataka mtu respect tukiwa wazazi. Na we nyamaza, ndio mama umefanya nini? Baada ya kusema hayo machache, mimi nimemaliza. Namtakia kila laheri. Bado still nampenda mtoto wangu kupita kiasi. Nampenda, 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 hata mfanye nini. I love her very much. Hapana, inaniuma. Inaniuma. Nimemaliza.
Happy birthday madam. Wengi wanamuita national cake, yani keki ya taifa. Wema Isaac Sepetu ametimiza miaka kadhaa na hajataka kuweka wazi kwamba anatimiza miaka mingapi, ila alichoweka wazi tu kwamba ana miaka 5 hajafanya sherehe ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Amekuwa akifanya kifamili zaidi, yani sometimes tumeona Wema akienda kutoa misaada kwa watoto yatima, tumeona akienda kugusa maisha ya watu kadhaa wa kadhaa siku zinazofanana na siku yake ya kuzaliwa. Lakini ile sherehe kabisa ndo jana bana imekuwa mara ya kwanza ndani ya miaka 5 bana. Lakini Wema kakaa kimya sana kusherehekea siku zake nini. Jana tumemwona Wema akiwaalika mastaa kibao. Lakini kitu ambacho kimevutia watu wengi sana ni kuwaona baadhi ya watu ambao tunaamini huwa hawaelewani hivi, lakini baadaye tumemwona Ruby, tumemwona Aunty Ezekiel. Tumeenda pale kutaka hata angalau wasalimiane basi. Bwana Ruby amekataa, amesema bana nataka content. Lakini tunachofahamu kwamba kila kitu kiko sawa kwa sababu Ruby ameongea na Aunty pia ameongea. Kwa sisi tunaona kila kitu kiko okay, kila kitu kiko sawa kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya sherehe. Pia tumeona Nandela amemwimbia Wema Sepetu. Watu ndo wakaanza kujaji hapo bana, nani ameimba vizuri kati ya Nandy na Ruby, kwa sababu Ruby bana anahusishwa na kutokuelewana na watu wengi sana. Aunty haelewani naye, Nandy. Sasa haya mambo ni sisi ndo tunasema waje au kweli Ruby na Nandy huwa haelewani? Lakini tulivyoona pale, yani ni watu fulani ambao walikuwa kwenye furaha sana kwa sababu Nandy ameimba vizuri sana. Kuja Ruby naye ameimba, japokuwa akatoa excuse yake kwamba bana mimi siko sawa, tukasema bana usitafute kwa kukwepea hapo. Sisi tumeona Nandy kama kanyoosha sana, kwa hiyo na usitafute kwa kukwepea hapo, hebu tunyoshe. Lakini pia tumeona bana Mobeto naye hivyo hivyo kajikongoja, japokuwa pale alikuwa na majini mawili, maana unapomweka Nandy na Ruby na yeye unakaa katikati unaimba, so poa. Lakini naye amemuimbia pale Madam Fresh. Watu si walikuwa wanasema bana oh Hamisa na Wema. Yaani unajua huku Bongo bana tumekuwa tunapigisha watu shoti hata kama wao wenyewe hawaelewi kama huko anapigishwa shoti, lakini hasi na chanya zinashikwa alafu. Kwa hiyo tumeona Mobeto amemwimbia pale. Yaani ilikuwa ni sherehe fulani hivi ambayo imekutanisha watu wengi sana, ambayo imekuwa jambo la furaha sana, watu wamefurahi. Lakini cha mwisho kabisa ambacho wengi wameondoka nacho pale ni tukio la Mama Sepetu baada ya kuja pale mbele na kupewa nafasi ya kuongea. Mama Wema bana ameweka wazi kabisa kwamba hafurahishwi na mahusiano ya mwanae jinsi yanavyoendelea, kwamba Whozu mpaka leo hajaenda kujitambulisha nyumbani, na hili limekuwa tatizo la vijana wengi sana. Kwa hiyo kwa nini upende kwenda kujitambulisha ukweni? Si unaenda tu bana, mama baba, mimi ndo kila kitu kwa mtoto wenu, au mimi ndo natamani kuishi na mtoto wenu. Unapewa taratibu pale. Kwa bi mkubwa bana hafurahishwi na mahusiano ya Wema Sepetu na Whozu jinsi yanavyoenda. Akasema kabisa kwamba pale alikuja na mjomba. Mjomba akamwambia tuondoke baada ya Whozu kuingia pale. Akamwambia no, hizi zinakuwa kama dharau, kama matusi kwa kabila letu, hebu tuondoke yani. Lakini akamwambia hapana, mimi nitapata nafasi ya kuongea, nitaenda pale nitaongea. Kwa hiyo mama ameenda pale ameongea kwamba kama mnamtaka Wema au sio, njooni semeni tunamtaka Wema Sepetu, mnakaa chini mnapewa taratibu. Kama ni unataka kuwa Mnataka kuwa kwenye mahusiano ya girlfriend, mnataka kuwa kwenye mahusiano ya ndoa, njooni, sio mnakaa kiuni. Kiufupi mama hafurahishwi na hiyo. Mama wengi sana wamekuwa wakiumizwa na watoto wao. Mahusiano yamekuwa tunaendesha mahusiano yetu kienyeji sana. Kwa hiyo kama wazazi hawajisikii vizuri. Mama ile ameweka wazi kabisa. Pia zawadi aliyotoa mama, ametoa zawadi ya kanga. Amesema kuna siku nilikuja kwa Wema nikamwambia nipe zawadi. No, nikamwambia Wema naomba kanga, akanitolea mtandio. Kwa mama hajapenda, akasema afu nishie kumpa kanga kibao. Kwa hiyo amepeleka wapi? Nimemletea hizi kanga tena, siku nyingine nikija anipe zawadi. No, nikimwambia nipe kanga anipe mtandio. Kwa hiyo hizo kanga bana mnazopewa nyinyi wenyewe ndio mnajua matumizi yenu. Hizo kanga zina umuhimu sana, ndio maana bi mkubwa akampelekea Wema zawadi ya kanga. Au sio? Kwa hiyo Whozu, tunachotaka kukwambia hapa kama vijana wenzako, hebu nenda kajitambulishe bana. Unajua hadi bi mkubwa anakuja front kama vile umeona mjomba alichachamaa pale. Mjomba kaja mbele haelewi. Yaani wewe kwa nini bana unakaa na mtoto wetu? Yaani unakaa kienyeji yenyeji uje kujitambulisha. Mjomba sasa hatufahamu, mjomba alikuwa anataka naye aje amtoe dada yake pale anapoongea aondoke. Mjomba alikuwa anataka naye aje achukue maiki aongee moyoni, lakini mjomba tuliona action aliyokuwa akaichukua ni kwamba familia haikubaliani na mahusiano ya Wema na Whozu jinsi yanavyoendeshwa. Tumeona pia kwenye ukurasa wa Fred Vunjabei amemposti Wema afu akamwambia happy birthday shemeji mvumilivu. Hatujui Wema anavumilia vitu gani kutoka kwa Whozu, lakini Madam Wema ka comment hapo chini, jamani, kwa nini mvumilivu? Inawezekana kuna vitu ambavyo haviendi sawa nyuma ya pazia, afu Wema anavumilia. Unajua ushakuwa kwenye mahusiano mengi, unaona vipi mimi ngoja nimvumilie tu chibaba yangu itakuwaje? Kwa hiyo Whozu bana unavumiliwa lakini familia ya Wema imechoka kukuvumilia. Nenda kajitambulishe, kaambie bana mimi nakuja sasa, ndo kila kitu kwa Wema. Na hii ni funzo kwa vijana wengi ambao tunaishi na watoto wa watu ambao hatujaenda kujitambulisha kwao, lakini wenyewe tunachukulia poa tu, mpenzi wangu, mpenzi wangu, nenda kajitambulishe bana. Sisi kama Grade 1 Show tutasimamia vijana wote ambao mnaishi na watoto wa watu afu hamjaenda kujitambulisha. Tutaletea wajomba kama mjomba wake Wema. Mjomba Wema, saluti bana. Huku vijana amekukubali sana. Amesema ndio inatakiwa hivyo kwa sababu mjomba ni mama. Umeona? Mjomba ni mama. Kwa hiyo pale umesimamia nafasi yako, umesimamia cheo chako, sisi tumekukubali sana. Yaani binafsi nimekukubali sana mjomba, kazia hapo hapo mpaka Whozu aje ajitambulishe. Whozu nenda kajitambulishe, kama kuna hela za watu toa huko, alafu sio unakaa na tunda la watu kienyeji. Sisi kama timu mjomba tutalisimamia ili mpaka mwisho tuone mjomba naye anapata haki yake. Yaani haki ya mjomba lazima ipatikane. Whozu nenda, tunakusihi sana Whozu nenda kajitambulishe kwenye familia, kafuate utaratibu. Wema hapo tayari apindue, amesema hapo tena ndo Kigoma mwisho wa reli, lakini familia sasa ndo imekuja juu. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri, tunamtakia Madam Wema happy birthday tena, enjoy maisha yako, japokuwa umekataa kutuambia umetimiza miaka mingapi. Pia tunakupongeza kwa kuacha pombe, maana umesema sasa ni miezi 9 tangu uache pombe, na kitu ambacho wewe mwenyewe unajivunia. It's okay, tunakupongeza sana kwa kuacha. Sio rahisi pia kuacha kitu ambacho huwa unakipenda. Umesema bi mkubwa huwa anakuambia uache ndani ya miaka 5 nyuma, lakini leo umefanikiwa kuacha, tunakupongeza. Lakini katika hili aliloliongea mama lifanyie kazi. Unajua hadi mama anachukia hatua ile, japokuwa wengi wameona kama mama kwa sababu gani asingeenda kuongelea pembeni, au kwa nini asingemwambia mwanae Chemba. Hadi mzazi anakuja front kama vile inawezekana tayari kashaongea sana, alafu anaona mtoto kama anielewi. Kwa hiyo pale kaja kuongea, sio tu kamwambia Wema, katuambia wengi, kwa sababu mama Wema pia na sisi ni mama yetu. Pale kaongea kwa niaba ya wengi sana, kwa sababu pale kulikuwa na mastaa wengi sana, na wengi mastaa ndo maisha yao hayo, wanachukuana tu huko, wamepatana tayari, wanaanza wanaishi, lakini kwenda kujitambulisha ile kifamili nini hawaendi. Mastaa wachache sana tumeona sasa hivi ndo wameingia kwenye ndoa rasmi. Tumemwona Nandy, tumeona Wolper kufunga ndoa, lakini wengi wanaishi kienyeji. Sasa kile bana mjomba hapendi. Mjomba, sisi tuko pamoja na wewe, na mimi binafsi niko timu mjomba, nitasimama kidete mpaka nihakikishie Whozu ameenda kujitambulisha, ametoa mahali ya watu na kila kitu kiende sawa. Hii ni Grade 1 Show, mimi ni Mwalimu Masingisa, hapa ni VIP Media. Yeah.
Nilikwambia mnamtaka Wema njooni hapa, mnaniadhiri. Na kakaangu huyu amekuja kutoka mbali, ameniambia dada, tutoke, tunaadhirika. Nataka simzuii mwanangu, heshima nataka itawale. Nataka mtu respect tukiwa wazazi. Na we nyamaza, ndio mama umefanya nini? Baada ya kusema hayo machache, mimi nimemaliza. Namtakia kila laheri. Bado still nampenda mtoto wangu kupita kiasi. Nampenda, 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 hata mfanye nini. I love her very much. Hapana, inaniuma, inaniuma. Nimemaliza.